الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha na wakamuokopa, na wala hakuna uadui isipokuwa kwa yule ambaye atakayejisahau mwenyewe na akamsahau Mola wake. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun ibnu Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume na masahaba zake na Waislamu wote watakayemfuata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Na muomba Allah kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Waja wa Allah, nausia nafsi yangu pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah, ukweli wa kumcha na kumwokopa, na tushikamane na mafundisho yaliyofundishwa ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo na ushauri wa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufanya hivyo ndiyo kufaulu kwetu hapa duniani na kaburini na kesho akhera, na ndiyo njia pekee ya sisi kupata maisha yaliyokuwa bora na maisha ya amani na maisha ya utulivu. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, amalul insan, matendo ya mwanadamu, matendo ambayo mwanadamu anayafanya ya usiku na mchana, makubwa na madogo, mazito na mepesi. Matendo haya ni ya nani? Kila matendo anayoyafanya mwanadamu ni ya nani? Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu tunaochangia imani ya kumwamini Allah, kullu linsan ya'malu li nafsihi la li ghairihi, mwanadamu yoyote kila anachokitenda anakitendea nafsi yake, wala hamtendei mwingine. Matendo yoyote ambayo mwanadamu anayoyatenda, yawe mazuri yawe mabaya, yawe ya kupendeza yasiyopendeza, yawe ya kumfuata Allah yawe ya kumpinga Allah, matendo yote anayoyatenda mwanadamu, mwanadamu atambue kuwa hayo ni ya kwake mwenyewe. Kama qala Allahu Ta'ala, kama alivyothibitisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu ambacho ni Qur'an, kitabu kisiokuwa na shaka, kitabu kisiokuwa na labda, kitabu ambacho hakina chembe-chembe ya kusema tunaweza tukakaa chini tukatazama Ni kitabu kiliyonyooka, muongozo kwa wale wanayetaka kunyooka, sheria kwa wale wanayetaka sheria. Kitabu cha Qur'an. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Man amila salihan falinafsihi, yoyote yule atakayetenda matendo mema katendea nafsi yake. Ukiswali, ukitoa sadaka, ukitoa zaka, ukienda hija, ukifanya mema, ukiamrishana mazuri, ukikatazana mabaya, ukiepukana na maovu, matendo mema yoyote unayoyatenda ni ya kwako mwenyewe. Maana yake ni kwamba malipo na matunda ya ule wema unakurejelea wewe mwenyewe. Waman asaa, na yule ambaye atakayetenda maovu akaacha kutenda mazuri, akaamua kutenda maovu ya aina yoyote yale, yawe makubwa yawe madogo, yawe ya ukatili, yawe ya uuaji, ya ukandamizaji, apande anateremka, azingatie, ajue kwamba mwisho ni matendo yake mwenyewe, na atapanda nayo na atateremka nayo kwa karibu au kwa mbali. Aya yatambue, yaweke akilini. Mabaya yote unayoyatenda, ndugu yangu, jua kwamba mzigo huu utaubeba, na mema yote unayoyatenda, jua kwamba huyu mzigo utaishi nao ni wa kwako. Waqala taala, na pia akasema Allah tabaraka wa taala, man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Katika maneno mengine Allah anatuelekeza, anatufahamisha tutambue na tuelewe na tufungue akili zetu. Man ihtada, yule atakayefuata muongozo, yule atakayefuata njia ya muongozo akaongoka, akatenda matendo ya kumuongoza, akajibidisha katika njia ya kutafuta uokovu, akaokoka, akaongoka, fa innama yahtadi li nafsihi, huyu kaongoza nafsi yake. Kuna kipindi ambacho matendo yote uliyoyatenda yatakurudilia wewe mwenyewe. Na yule aliyeacha njia ya uokovu akaifuata njia ya upotovu, akayafanya matendo ya upotovu, akapotea, hakumpoteza yoyote, bali kajipoteza mwenyewe, kaipoteza nafsi yake. Kwa sababu gani, ndugu yangu Muislam? Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu yoyote ambaye hiyo siku itakapofika atakayebeba mzigo wa mwingine. Kila mtu atabeba mzigo wake, kila mtu atabeba mzigo wake, na wala hakuna ambaye atakayezidishiwa wala hakuna atakayepunguziwa. Aliyoyalima ndiyo atakayoyavuna, na aliyoyavuna ndiyo aliyoyapanda, na aliyoyapanda ndiyo atakayeishi nayo katika maisha ya huko ambapo kila mmoja anapatazama. Jifanye kama haupaoni, lakini panakusubiri. Jifanye kama haupajui, panakusubiri. Jifanye kama haujapasikia, panakusubiri. Jifanye kama uko kipofu. Maana yake kuna mtu anaishi hapa duniani anajifanya kwamba ni kiziwi, wakati anasikia, anajifanya kwamba ni kipofu wakati anaona, anajifanya kwamba ni kichaa wakati ana akili zake timamu. Macho yake yanamuonesha sehemu wenzake wanapelekwa, masikio yake yanamsikilizisha wenzake wenye kutoka, akili yake inamuonesha kwamba hakuna anayedumu hapa milele. Sasa wewe jifanye chenga, lakini ujue kwamba kwa mbali, kwa karibu panakusubiri. Hiyo siku, ndugu yangu Muislamu, utakapofika sehemu hiyo, ni sehemu ambayo kila mtu atabeba mzigo wake, na kila mtu atapumzikia mnyumba aliyoijenga, na kila mtu atakula matunda aliyoyanunua. Hakuna ambaye atakayekula kucha mwenzake, hakuna atakayenufaika kucha mwenzake, kila mtu atakuwa na ya kwake. Ikhwani, ndugu zangu wapendwa Waislamu, wenye akili timamu, wenye kuelewa, wenye macho ya kuona, wenye masikio ya kusikia, wenye akili za kutafakari, laisa amama al-insani fursatan lil'amali illa hayatahu fi hadhihi dunya. Ndugu yangu Muislamu, mwanadamu yoyote hana sehemu, hana nafasi ya kutenda matendo yaliyokuwa mema au maovu ya kumsaidia isipokuwa katika nafasi hii ya duniani. Hii nafasi ya duniani, haya maisha ya duniani ndiyo fursa ya kutengeneza, ndiyo fursa ya kuharibu, ndiyo fursa ya kuandaa. Hii sehemu tunaishi duniani, haya maisha ya hapa duniani, huyu wakati wa hapa duniani ndiyo wakati wa kukutengenezea maisha ya baadaye, na ndiyo wakati wa kukuharibia maisha ya baadaye. Ukiutengeneza huyu wakati utafaulu, na ukiuharibu huyu wakati unafeli. Maisha yako yote ya baada ya kutoka duniani yatatokana na ulivyotenda hapa duniani. Falyawmu ya ibadallah amalun wala hisabun, wa ghadan hisabun wala amal, wa umru al-insanu qasir wa ajaluhu ghaib la yadri ay saa. Mpendwa Muislamu, leo hizi nyakati tulizokuwa nazo, haya maisha tuliyokuwa nayo ya hapa duniani, haya maisha ya hapa duniani ni maisha ya kutenda, ni maisha ya kufanya, ni maisha ya kazi, wala hakuna hesabu. Ndiyo maana fanya unachokifanya, fanya ukatili unayofanya. Ukitaka muasi Mola, mkitaka muasi Mtume, ukitaka upige vita Uislamu, we fanya tu, fanya unayoyataka, dhalilisha Uislamu unavyotaka, fanya yoyote unayoyataka. Hakuna lolote linaloambatana na hesabu. Hakuna jiwe utakalopata eti linatoka mbinguni, hakuna moto utakayopata eti unatoka mbinguni, kwa sababu hapa sio nafasi ya kuhesabu, hapa ni nafasi ya kutenda. Lakini baada ya kutoka hapa duniani, kesho ni hesabu isiyokuwa na matendo. Ukiwa duniani ni kutenda bila hesabu, wakati utatoka duniani ni kuhesabiwa bila kutenda. Na jambo nalotaka kukufahamisha uelewe, ishi unavyotaka, lakini ujue kwamba umri wa mwanadamu ni mdogo tu. Umri wa mwanadamu ni mdogo, miaka 100, miaka 300, wala hautofikiaga. Ukiishi sana ni miaka 100, teremka chini ya miaka 100. Na siku itakapofikia wakati wa kutoka, utaona kwamba umri ulioishi ni mdogo. Na la kusikitisha ni kwa sababu ajali ya mwanadamu imejificha, haionekani, Haijulikani itatokea saa ngapi. Sote tuko hapa, hatujui ni saa ngapi tutatoka, ni mwezi gani tutatoka, ni mwaka gani tutatoka. Ishara ya kutoka hatuioni, lakini kwa saa yoyote unaweza ukashikwa. Mifano iko wazi. Wangapi wamelala hawakuamka na mategemeo yao ilikuwa ni kuamka? Wangapi wametoka manyumbani hawakurudi, wamerudi wananyanyuliwa, wakati mategemeo yao ilikuwa warudi kwa miguu yao, na huenda wamepeana maahadi. Vijana wangapi ambao wametoka, wana nguvu zao, wana maelekeo yao, wamerudishwa manyumbani, wananyanyuliwa, wanaandaliwa kupelekwa bila taarifa wala bila jambo la aina yoyote. Kumbe haya yaliyotokea hata kwako yanaweza akatokea. Tatizo kubwa, anayekutafuta kuchukua roho yako haumuoni na haumjui na wala haujui atatokea saa ngapi. Hili ni angalisho kubwa katika maisha ya mwanadamu. Fa idha jaa ajaluhum, na bahati mbaya Waislamu, ajali inapowafikia wanadamu, wakati wa kutoka duniani unapofika kwa mwanadamu, awe barabarani, awe nyumbani, anacheza na watoto, ana mipango yake, ana mambo yake, yuko anacheka, yuko analia, hacheleweshwi hata dakika moja. Mambo ya kusema nisubiri mpaka niwe mzee, nisubiri mpaka watoto wangu wamalize masomo, nisubiri mpaka nyumba yangu iishe, nisubiri mpaka nirudie nyumbani, nisubiri, nisubiri. Jambo hili hakuna, hakuna kucheleweshwa wala hakuna ningojee. Wakati ukifika umefika. Sasa ndugu yangu Muislamu, kwa mwenye akili, kwa mwenye masikio, kwa mwenye kuona, ni vyema ajiandae kutenda matendo anayoyataka mwenyewe sawa na uamuzi ambao anayeutaka, kwa sababu kwa saa yoyote unaweza ukaondoka, na haya matendo ndiyo yatakayekusaidia mbele ya safari. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Bil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimmiminikia kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, ninaomba nizungumze na mwenye masikio asikie, ninaomba nizungumze na mwenye akili atafakari, ninaomba nizungumze na mwenye macho aone, aone tuko wapi na kesho tutakuwa wapi, na baada ya kesho mwisho wetu utakuwa nini. Hadhihi alayamu naishuha ya ibadallah, haya masiku ambayo tunaishi ndani yake, enyi waja wa Allah, fi hadhihi dunya, katika dunia hii, haya masiku tunayoishi, hizi nyakati tunazoruzukiwa, hizi nyakati tunazopewa, mimi na wewe tunapumua, mimi na wewe tunasema, mimi na wewe tunaangalia, mimi na wewe tunakwenda, mimi na wewe tunachukua. Fursatun dhahabiyya, hii ni fursa yenye thamani, ni fursa ambayo thamani yake hatuwezi tukaikadiria, ina uzito wa aina gani, ina ukubwa wa aina gani. Huyu wakati ambao mimi na wewe tunapumua, ambapo leo kuna wenzetu hawapumui, Huyu wakati wa mimi na wewe tunatazama, wakati kuna wenzetu hivi sasa wamekwisha funikwa sura nzima, hawaoni wala hawatazamwi. Huyu wakati ambao mimi na wewe ukikutana na mkeo anatabasamu, ukikutana na mke wako anatabasamu, ukikutana na watoto wanatabasamu, marafiki mnacheka, mnapeana tano, mnazungumza. Ni wakati usiokuwa na mfano katika thamani ya maisha ya mwanadamu. Huyu wakati ambao ndugu yangu Muislamu unapigiwa kelele na wanadini, tengeneza maisha yako, fanya matendo mazuri, achana na matendo mabaya. Masikio yako yangali yanakusikilizisha, macho yako yangali yanakuonesha majeneza, yanakuonesha maiti, yangali yanakuonesha manyumba ya waliokufa wakayaacha, yanakuonesha makaburi. Ni wakati muhimu, ni wakati mzuri, wakati ambao ukiutengeneza na ukauthamini na ukayafanyia matendo mema, utakusaidia katika maisha yako ya baadaye. In arafta qimataha ya ibadallah wa hafidhtaha fima yanfa'uk. Muislam, ikiwa huyu wakati uliokuwa nao, huyu wakati wa wewe kutoa pumzi, huyu wakati wa wewe kusema, kama utautambua huyu wakati, kama utaulinda, ukauhifadhi, ukautumikia katika yale yatakayokusaidia, basi elewa kwamba utapata manufaa katika siku za baadaye. Ndugu Muislam, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi unavyotaka kwa hali yoyote uliyokuwa nayo, kwa majivuno yoyote uliyokuwa nayo, kwa nguvu zozote ulizokuwa nazo, kwa vyovyote unavyovimiliki, kwa kauli yoyote unayoisema inasikilizika, lakini tambua kwamba mwisho wa yote uliokuwa nayo ni kufa, kuingia kaburini. Waman asha alfan wa alfaini la budda yawman yasiru ila alqabri, atakayoishi miongoni mwenu miaka 1000 au 2000, atamata, astarehe, ahukumu, atawale, ala anavyovitaka, afanye chenye anataka, dunia ifanye anayoitaka, lakini atambue kwamba ipo siku atake asitaki, kaburini utakwenda. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nakuhusia baba yangu, nakuhusia mama yangu, wakati uliokuwa nao ukiutumia vizuri, kwa kumtambua aliyokuleta duniani, kwa kutambua maandiko yake, kwa kutambua mtume aliyoletwa, kwa kutambua ushauri wake, kwa kutambua maelekezo yake, kwa kutambua dini yako ya Uislamu, basi elewa kwamba fursa hii uliyokuwa nayo itakusaidia katika maisha yako ya baadaye. Wa in dayataha ya ibadallah, wa in dayataha ya ibadallah, huyu wakati uliokuwa nao wenye mimi na wewe tunatazama, mimi na wewe tunasikia, mimi na wewe tunakwenda, tunafanya tunayoyafanya. Huyu wakati tukiuchezea, tukaupoteza, tukafanya mambo ya upuuzi, tukafanya mambo yasiyofaa, tukafanya mambo yasiyokuwa na faida, tutakuja kuujutia katika siku za baadaye. Maisha yako ni huyu wakati. Huyu wakati ambao unapumua ndio unakuchorea njia mbili: ima upate njia ya kwenda peponi kwa kuyatenda ya kwenda peponi, ama upate njia ya kwenda motoni kwa kuyatenda ya kwenda motoni. Wahadainahu najdain, wanadamu tumewaongozeni katika njia mbili, tumewaonesheni halali, tumewaonesheni haramu, tumewaonesheni mazuri, tumewaonesheni mabaya, tumewaonesheni ya kufaa na yale yasiyofaa. Uamuzi ni wako ndugu yangu Muislamu.
Uamuzi ni wako ndugu yangu Muislamu. Ewe mwenye kuona ona, ewe mwenye kusikia sikia, ewe mwenye akili jungua, yatafute mazuri na mabaya, jungua, yatafute mazuri na mabaya. Tafakari, nani aliyedumu duniani? Babu yako yuko wapi? Baba yako yuko wapi? Rafiki yako mpenzi yuko wapi? Mliozaliwa naye yuko wapi? Wamekwenda wapi? Nani amewapeleka? Hebu fikiria ulipokwenda makaburini ukachimba shimo, umemchimbia nani? Ukachimba mwanandani, umemchimbia nani? Hebu fikiri ulipokuwa unamuosha yule uliyemuosha, ulimuosha na kwenda wapi? Yale uliyoyatenda na wewe utatendewa, utatendewa kwa karibu au kwa mbali. Ndugu yangu Muislamu, uamuzi unao na wakati unao, madamu ngaliki na huyu wakati, utumie vizuri kwa kupata manufaa ya baadaye, na utumie ubaya kwa kupata manufaa ya baadaye. Manufaa ya uzuri ni uzuri, na manufaa ya ubaya ni ubaya. Na wewe mwenyewe usijisaliti, usijidanganyi, usijifanyi kama mabaya hauyajui. Mabaya yote unayajua, na usijifanye kama mazuri hauyajui, mazuri unayajua. Fanya unachofanya ndicho utakacholipwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. I'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, fanya unachokitaka ndicho utakacholipwa. Ukifanya mazuri utalipwa mazuri kwa Allah, na ukifanya mabaya utalipwa mabaya kwa Allah. Allah tujalie tuwe mwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah tulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe.